Kwenye halmashauri yako na hii shule Mpui kazi bado iko chini sana. Nasema iko chini kwa sababu nafanya comparison na maeneo ambayo nimepita. Maeneo niliyopita nimeeleza pale mwanzo kwenye shule ya sekondari Uchile. Ya. Mimi nimetoka mkoa wa Songwe, nilikuwa nafanya ziara kama hii kule, nachokwambia wamemaliza. Yaani kama halmashauri ya Tunduma imemaliza kabisa, iko finishing. Na deadline ni siku 4 kutokea leo. Hapa hii kazi bado, na mnajua tayari tumeshapanga watoto kwa ajili ya kuja kusoma hapa. Tukiendelea kuchelewesha hivi, na nyinyi mnaona mvua imeanza tena kunyesha, manake mvua nayo inakuwa kikwazo kwenye nini? Kwenye ujenzi. Matarajio yetu inatakiwa majengo yao yameshafikia usawa huu, mkisha paua walau zile kazi nyingine zote za ndani zinawezekana hata kama mvua inanyesha. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba hapa itabidi muongeze sana usimamizi. Muongeze usimamizi, usimamie usiku na mchana. Mkuu wa wilaya unda timu za kupitia miradi yote katika halmashauri yako pamoja na mkurugenzi. Kwa sababu mkiacha hivi hivi, mkiacha tu na watu vile vile kufanya kazi, unajua Watanzania tumezoea kusukumwa. Yaani Mtanzania ukimwacha relax, hiyo kazi itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni hiyo. Afisa elimu mkoa, unajua wajibu wako ni nini. Shule zinapochelewa hivi, manake na wewe tunakuhesabu umeshindwa kutimiza wajibu wako. Sasa mimi naamini kwenye uwezo wako, kwa sitegemei kwamba unaweza kuniangusha kwenye hili. Kwa hiyo niwaombe tu, kwa sababu sitaki kurudia yale niliyozungumza awali, kwamba ongezeni usimamizi, fanyeni kazi usiku na mchana, hakikisha unapata taarifa za kila siku za maendeleo ya miradi ili ikamilike kwa wakati. Lengo letu sio miradi tu iishe kwa wakati. Tunataka miradi iishe kwa wakati, lakini vile vile iishe kwa ubora. Majengo ya kisasa. Ndio maana unaona moja ya wajibu mkubwa wa serikali yetu sasa ni kujenga majengo ya kisasa. Ndio maana serikali imeleta fedha nyingi sana huku chini, ili moja kuwapunguzia adha wananchi, lakini pili kujenga majengo ya kisasa ili tuwe na elimu shindani kama ilivyokuwa maeneo ya private awali. Na sasa hivi serikali ya awamu ya sita inaweza kufanya jambo hilo. Sisite kusema wako baadhi ya madiwani wanakwamisha hii miradi. Wako baadhi, sio wote, wako baadhi. Hatutakubali kumfumbia macho diwani yoyote anayekwamisha mradi wa kiserikali. Baadhi, walio wengi wana nia njema, wachache hatujui sababu, lakini wachache kunakuwa na mvutano, miradi inachelewa bila sababu za msingi. Tekelezeni miradi iishe kwa wakati, watoto wetu wote waweze kujiunga.
Hali halisi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa, vyumba vitatu vya madarasa vinaendelea kujenga usawa wa ukuta, na vyumba vingine vitatu vya madarasa vipo hatua ya kumwaga zege la msingi, na vyumba viwili vipo katika hatua ya kumalizia ujenzi wa msingi. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa maji ya uhakika eneo la mradi kutokana na maji kukatika katika mara kwa mara, hivyo kupelekea kazi kwenda taratibu.
Waziri, nikuhakikishie na kweli kweli kwamba hapa pamesuasua na nimetoa maelekezo ndani ya mafundi waongezeke na kasi ongezewe, ndio maana hata hapa wanajenga mpaka usiku na mchana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, hatutakuangusha. Tumeamua na tumeazimia majengo yatatoka kwa ubora unaotakiwa na kwa wakati mwafaka. Watoto wetu watakapokuwa wanafungua shule watakuta majengo yapo yanawasubiri, si watoto wanasubiri majengo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, na kuhakikisha kwamba sisi halmashauri ya wilaya Sumbawanga hatutakuangusha na hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo amezitoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba sisi tutaendelea na kazi, na sisi nimeagiza, nishatoa maagizo, nishapita hapo kagua, nimetoa maelekezo na nitaendelea kuyasimamia na kwamba yanatekelezwa. Na hao watendaji wangu wananisikiliza. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tumepokea maelekezo yako, tutaendelea kuyazingatia na kuyatekeleza.